Tukiachana na hayo ni kwamba huenda baa la njaa likawa janga la taifa endapo wakulima hawatajihusisha na njia mbadala ya kilimo ili kujitafutia riziki na kutoa lishe katika maeneo kame humo nchini. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei anatathmini jinsi na njia mbadala ya kilimo itatoa suluhu ya kudumu.
Kwa muda sasa, eneo la North Rift limefahamika kuwa kapu la taifa kutokana na mbinu yake ya kilimo, ambapo wakulima wamejihusisha pakubwa na kilimo cha mahindi na ngano. Ila huenda haya yakabadilika kutokana na njia mbadala ambayo tapo lake limejikita kwa mbinu tofauti kabisa. Mathalan, katika kipande hiki cha ardhi cha Eldoret Technical Training katika eneo la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, ufugaji wa nguruwe, mbwa, ng'ombe, kuku.
Anapenda ukulima ya mahindi na sisi hapa kukombea tu hiyo ni maize farming. Hapa tuko sawa tu, tunapanda vitu mingi kama mboga, kama hiyo vitu yote ina ukulima ya ng'ombe na nguruwe. Sasa ukikombea hii na ya mkulima hapo nje mwenye anapanda mahindi peke yake, hapa ni more profitable than hiyo ya mahindi.
Uko na shamba ndogo, unaweza anzisha section kama piggery, of which unajengea nyumba moja, wanakaa hapo, you can manage more than 50 pigs. Pia same to dairy. Dairy pia nayo haitakani, ina depend sana na shamba yenye uko nayo.
Maafisa wa kilimo hapa wanasema kwamba endapo wakulima katika eneo la Bonde la Ufa watakumbatia mfumo huu wa kuzingatia kilimo tofauti kwenye vipande vidogo vya ardhi.
Ikianza tulikuwa na challenges kwa pande ya nguruwe juu hiyo ni ukulima mwingine tumeintroduce kwa hii area, lakini wakulima wachache walikuwa nayo, ingawa wengi hawakuwa nayo, lakini with time wakazoea na wakajua hii kulima ni common na wakaingia hiyo system. Wengine wanakuja kununua manguruwe hapa ndani, wanaenda kufuka makwao ambao ni majirani wetu.
Juu sasa our animals wana grow very fast, then production yao ni very high. Tena tukiona the way wana utilize land, si very expensive sana.
Mfumuko wa bei, soko duni na bei mbaya ya bidhaa imekuwa changamoto kuu kwa wakulima wa eneo la North Rift. Wizara ya Kilimo sasa inapaswa kuwahamasisha wakulima ili wazingatie mbinu bora ya kilimo. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Waumini wa